Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na miongoni mwa vitu ambavyo alhamdulillah tunamshukuru Mungu ni kipindi ambacho tunakuwa tukitenga muda, kipindi tunapirika, tunajifunza maarifa pia kutoka kwenye vitabu, na kama unavyoona maarifa mengi tumefichwa kwenye vitabu, na alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hatujisifu, lakini kiasi muda tunaopata tunapitia kwenye vitabu, na hatuchagui vitabu, kitabu chochote tunasoma ili mradi kupata maarifa. Na hapa mkononi mwangu nina kitabu kimoja kinaitwa Wasomaji wa Biblia, na ukweli madini mengi yamejificha kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anatufahamu sisi wanadamu, na Mwenyezi Mungu ndio anafahamu viumbe wake wote aliowaumba na vyote vilivyomo katika dunia. Hakuna kilichofichikana katika dunia hii ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba na hajakizungumzia. Ukweli uko hivyo, na ni vile tu akili zetu na fikra zetu muda mwingine tunawaza kwamba kuna mambo ambayo tunaweza sisi binafsi bila kumshirikisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio muumbaji na yeye ndio anayefahamu kila kitu alichokiumba. Na yapo mazingatio mkononi hapa nimeshika Wasomaji wa Biblia, na hapa tuna Qur'an takatifu, hapa tuna vitabu vingi, hatuchagui kama tunavyosoma. Tuna hadi vitabu vya Love Story, Eric Shigongo. Kuna mazingatio mengi kwenye vitabu, na kuna nukta chache fupi kabisa ambayo nataka ni nukuu, na inasema hii ni wazo, sitozoom kwa sababu nukta fupi kabisa ambayo naisoma inasema tusiweke kinyongo moyoni tunapotendewa vibaya. Katika Biblia nasema usiweke kinyongo moyoni mwako pindi unavyotendewa mabaya, kubwa ni kusamehe. Na ukweli kabisa, kinyongo au chuki au ubaya katika moyo, cha kwanza moyo, wewe ndio wa kwanza kupata ile athari ya kile kinyongo unachokiweka katika moyo wako, au wewe ndio unaumia wa kwanza. Wa pili atakayeumia ni yule utakayeenda kumtendea, lakini amini, wa kwanza utakayeumia ni wewe. Kwa hiyo kubwa, au kwa nukta fupi kabisa, tusipende kuweka vinyongo katika mioyo yetu na tusamehe pindi tunapokosewa. Kwa kifupi kabisa nazungumzia mada hiyo. Kuna vitu nimekutana navyo hasa kwenye magrupu yetu sisi ya tiba na magrupu yetu ya WhatsApp. Unajua tuko kwenye magrupu mengi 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 na maisha yako hivyo. Kuna changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikitokea, na hasa watu tumekuwa tukitendeana mabaya, kisa tumefanyiana vitu, baadaye tukaweka chuki kwenye mioyo, tukawarithisha watoto wetu, aidha tukawarithisha watu tunawapenda, baadaye wakaja kuwatendea ubaya au kuwarudishia ubaya wale waliotutendea sisi mabaya. Kwa kikubwa tuhakikishe kipindi tunafanyiwa jambo lolote ambalo tunahisi ni baya au ni zuri, wema unaendelea, lakini ubaya pia uwe na ukomo. Ukifanyiwa ubaya usiweke moyoni, hakika ndugu yangu samehe. Kwa kifupi kabisa, nukta yangu fupi ni mimi ndugu yako Abdul Karim, au unaweza kuniita Kombolela Product, na karibu sana ndani ya Kombolela Product. Karibu karibu sana. Nukta fupi kabisa, usiweke kinyongo moyoni mwako, tusiweke kinyongo moyoni tunapotendewa vibaya, tusiweke kinyongo moyoni tunapotendewa vibaya. Hashtag usiweke kinyongo moyoni tunapotendewa vibaya, tusiweke kinyongo moyoni tunapotendewa vibaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.